Yeye ni mwanaume na Zuchu ni mwanamke na wote wameshavuka miaka 18. Zuchu anajitambua, Diamond anajitambua. Kwa hiyo Zuchu nampenda, apambane, aachane kusikiliza maneno ya watu. Yeye kwa sababu sasa hivi ndo ameanza kukua katika tasnia ya mziki na sasa hivi pia anaitangaza vizuri nchi yetu kupitia mziki wake. Kwa hiyo mimi nampa big up, nampenda sana mdogo wangu Zuhura, nakupenda. Wewe endelea kupambana. Haya maneno ya wanazengwe wa Insta, wanazengwe wa mitandao, wewe tuachane nayo. Wewe sasa hivi saka mkwanja.
Mwana Has_Billion Zuchu ame break the internet, nadhani pia mmesikia, mmeona amefanya exclusive interview kupitia kipindi kimojawapo cha Wasafi FM akiwa na watangazaji ambao ni maarufu na of course wengi wao tunafahamu, Juma Lokole, Dida Shaibu na wengine pia ambao wamekuwa wakihusika kwenye kile kipindi. Rashida nimelazimika kumtafuta mwenye ukaribu na Zuchu, mwenye ukaribu na familia ya Wasafi, mwenye ukaribu pia na the big boss, the only lion DiamondPlatnumz. Na umekuwa kana unamposti sana Diamond, kuna nini?
Unajua mtu ukiwa na mapenzi naye na yeye akiwa anakukubali, kwa hiyo lazima iwe hivyo yani.
Unamsupport.
Sana tu yani, 100%.
By the way, mwana Has_Billion niko na Rashida. Rashida, umekuwa ni mpambanaji ambaye kila mmoja naona namna ambavyo una hustle, unahangaika, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao wamepitia mahusiano, wako ndani ya mahusiano, wanafahamu maisha ya mahusiano vizuri. Zuchu na Diamond, wewe unaona kuna kitu gani kinaendelea?
Kama mnavyoona nyinyi, kama wanavyoona nyinyi na wanavyoona wao, na mimi naona hivyo hivyo, macho yangu yanaona kama wao.
Yaani hakuna kingine ambacho nakiona kwa utaratibu ama kwa undani zaidi. Najua mna chat afu mna magrupu nyie.
Na maana na mimi nimesema wanavyoona wao na mimi naona hivyo. Yeah.
By the way, Zuchu this time around leo kwenye exclusive, miongoni mwa vitu ambavyo alivizungumza ni kwamba tarehe 14 ana jambo lake. Rashida na Wanjala, najua hutokosekana pale.
Inshallah tuombe uzima na uhai, Mwenyezi Mungu akitupa uzima. Sababu kila kitu Mwenyezi Mungu. Naweza basi tarehe 14 nisifike. Kama itakuwepo imefika, inshallah nitakuwepo. Yeah.
Na tunajua kwamba kwa kudra za Mwenyezi Mungu inshallah utakuwa pale.
Amin.
Moja kati ya vitu ambavyo navipenda kutoka kwa Zuchu ni vipi?
Zuchu napenda vitu vingi tu. Zuchu ni nampenda kwanza, ni mtoto mmoja ambaye ana heshima, anajitambua na anaijua thamani yake na anajua nini anafanya, anajua alipotoka na anajua anapokwenda. Yaani anajua anatafuta kitu gani yani.
Hivi kuna tofauti gani kati ya maisha halisi ya Zuchu na yale ambayo tunayaona? Kwa sababu ukimuuliza Mwana Has_Billion, ukaniuliza mimi, tukiachana na masuala labda ya kukutana na kufanya interviews, nikiangalia video ambazo anaonekana akiwa anacheza sana, nakwambia yule dada ni mcharuko. Kuna tofauti gani kati ya yale maisha ya mitandao ambayo tunaona na uhalisia? Unamfahamu vizuri.
Unajua sasa hivi ameshakuwa msanii. Msanii lazima ubadilike kama funguo za gesti. Sometime unakuwa uko hivi, sometime unakuwa uko hivi. Lakini mwisho wa siku ni mtoto ambaye ana tabia nzuri tu. Yaani yale ni mambo. Ni sawa sawa kama mimi unaweza kaniona mara leo najichezea. Mwingine akanichukulia labda huyu sijui wa vipi, huyu wa vipi. Kumbe maskini ya Mungu mimi na enjoy tu maisha yangu mwenyewe basi ya. Lakini unaweza kukutana na comment pale za ajabu ajabu, lakini mimi I don't care. Lakini mimi mwenyewe najua nini ninachokifanya. Yeah, kwa hiyo hayo ni maisha, mtu usimwangalie mtu kupitia labda hivyo video labda clip anafanya nini, lakini mwisho wa siku na mtu ambaye anakuwa sengine hana matatizo yoyote yani. Na watu wanaweza wakamjaji vingine, lakini mtu unakuwa hauko hivyo.
Diamond this time around amekuwa ni kioo. Mbali na kwamba alishakuwa kioo, anatambulika, he's famous na vitu vingine. By the way, unamzungumziaje kwa mwaka 2022?
Yaani yule mtu kiukweli mimi naweza nikamuita lile ni jini. Diamond ni jini. Diamond yani namwangalia kama mwaka huu sasa hivi. Yani nafikiri ndo anazidi, yani yeye kila siku anazidi kuwa. Yani kila siku anazidi kuwa yani, umeelewa eh? Yani still yani bado yuko juu yani kiukweli. Umeelewa? Yeah, yani yeye kila siku yani anazidi kuwa mpya yani. Hivyo yani.
Nimeona kwenye issue ya album juzi, nimeona alikuwa na safari za Miami kule ambapo tunatamani pia na sisi kwenda day and night, lakini pia haoneshi sana. Haoneshi kwamba jamani natoka naenda Miami, nimefika airport naenda Miami. Ghafla binivu tunaona tu Insta story Miami.
Hizi tabia zimeanza lini? Wewe unazionaje pia?
Kawaida sometimes mtu anakuwa na maamuzi yake, sababu wabongo walivyo, akiposti hiki watu wanaanza kuchamba. Leo kaamua kwenda kimya kimya, anafanya mambo yake chini chini, anaanza. Kwa hiyo mwisho wa siku tumwache tu afanye vitu vyake na tumuombee Mungu azidi pia kutuletea mziki mzuri, nchi yetu kuzidi kuitangaza vizuri. Mimi naona hicho ndio kitu cha muhimu. Kwa hiyo mambo yake mwingine kama anafanya chini chini pia ni kitu kizuri, kwa sababu wabongo pia hawana jema. Mtu akimwona leo ameenda huku anafanya hiki watamsema, akienda kimya kimya wanasema. Kwa hiyo yani afanye anachojisikia yeye, yani kwake, tumwache yani.
Maisha endelee.
Yeah, of course.
This time around nilimwona wakati yuko Miami alikuwa na yule mwanamuziki, hatuwezi kusema mwanamuziki, alikuwa na nguri wa muziki utokea nchini India ambaye ni Balaa, then na DiamondPlatnumz, ile collab. Picha kwanza umeziona?
Yeah, kuna baadhi ya picha niliziona ya kweli.
Watu wajua yachi hivi,
Ndio hivyo tena, kashakuwa naye wa kidunia, amwache tu.
tutegemee nini kwake?
Ndio wakati wake huo. Tutegemee mambo mazuri yani, kwa sababu ukiona hivyo Diamond ujue kinachokuja iko, wakae kwa kutulia kwanza. Wanywe Pepsi ya baridi, washushie kwanza.
Yaani unatembea mpaka na sponsorship.
Hivyo hivyo yani.
Rashida, Diamond tunamfahamu, unamfahamu, anakukubali, unamkubali. Kitu gani alifanya kwako ukaamini kwamba kuanzia leo Diamond nimegundua ananifuatilia, ananiheshimu na ananikubali?
Ni vitu vingi siwezi kuviongelea kwa sababu mtu sometimes unapopata msaada kwa mtu, sio msaada tu wa kifedha, sometimes kuna msaada hata wa mtu kukupa ushauri pia ni msaada. Mimi najua kwamba ninao kwake msaada mkubwa, na ndio maana vitu vingine siwezi kuviweka wazi watu wakajua labda amenisaidia kitu gani, ila wakawa wakijua kwamba ni mtu wangu wa karibu na ni mtu ambaye nabadilishana naye mawazo, yani umenielewa eh? Yani sana tu. Kwa hiyo hayo pia ni mchango tosha kwangu. Ya, siwezi kuviweka kila kitu wazi yani.
Unamsemaje pale unapowasiliana naye? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema sio yule Diamond tunayemwona, is a very humble guy, lakini si tunavyomwona ujanja ujanja mitandaoni, namna ambavyo anafanya video zake, tunahisi ni mtu ambaye ni mkorofi, mtukutu sana. Rashida, yule ni mdogo wako, hebu tuambie, huwa unazungumza naye vipi?
Hapana, Diamond hayuko hivyo. Diamond kwanza ni mtu ambaye anapenda watu sana, na ni mtu ambaye ukiwa na idea yako na jambo lako ukimwambia hana dharau. Ni mtu ambaye unapoweka hivi anakuambia hapo dada toa, weka hivi. Yani ni mtu ambaye anapenda sana ku advice, yani mtu umenielewa ya. Yani mimi naweza kusema kwamba anapenda tu kila mtu tu afanikiwe. Sema sasa sijajua hayo mambo mengine binadamu anaweza kumzuia watu akamwongelea mabaya. Yani ni mtu ambaye pia anapenda kusaidia watu. Na wapo ambao watu wanachukua misaada pale kimya kimya, ujue, umeelewa eh? Sio mpaka vitu viende huko ambavyo watu wamevifikiria.
Hatujui hayo.
Kwa hivyo ni wengi tu ambao watu wanadaka kimya kimya, lakini inaishia hivyo, hakuna mtu yote anayejua, maisha yanaendelea.
Ndio maana watu wengi tunaona wanamsapoti kwa kiasi hicho. Maana nimeona pia hata Mbalulu, ukiangalia DP yake ni Mondi, ukiangalia
Ndio maana nimekwambia, yani yule ni mtu ambaye kuna vitu vingine vinaenda tu kimya kimya, yani inabidi muishie naye hivyo. Yani havihitaji promotion. Yeah, iko hivyo yani. Lakini ni mtu tu very smart guy, yani hana matatizo kabisa, yani ni mtu mzuri tu. Hao wanamuongelea mabaya sio shida zake, wamwache. Yeah.
okay, this time tuliona alipita kwenye yale mahusiano mengine mengi tu, tulimwona na mama yetu aliyemzalia watoto bahati nzuri wawili kabisa, mtoto wa kwanza na mtoto wa pili Zari. Unazungumziaje ile familia kwako wakati tunahitimisha?
Ni familia nzuri, ni familia bora kwa sababu Zari kama Zari pia ni mwanamke mzuri, kakaangu pia hajaenda pabaya. Kakojoa sehemu nzuri tu. Hivyo hivyo yani, ameenda sehemu nzuri, karibwaga sehemu ambayo husika kabisa, amemzalia watoto wazuri, ni familia ambayo ilikuwa bora. Na Zari ni mzazi mzuri, analea watoto wake katika maadili mazuri. Mimi nawafagilia yani, akiwa kama wifi yangu, mimi nawapenda tu wote ambao yeye yuko nao. Sichagui mtu yote wala sibagui, nawapenda wote tu, akina Hamisa, nampenda Tanasha, ya wote.
This time yuko single, unaweza kumshauri aingie kwenye mahusiano?
Ujue mahusiano huwezi kumshauri mtu kwa sababu Diamond sasa hivi ameshakuwa ni mtu mzima na ana maamuzi yake yeye. Kwa hiyo siwezi nikamwambia Nasibu sasa hivi labda nenda kwa mtu fulani huyu hivi, kwa sababu yule pia ni mtu mzima na maamuzi yake, na hata kama naenda chobingo zake nyingine siwezi kumuona. Kwa hiyo mwisho wa siku hayo mambo tumwachie mwenyewe, yeye ndo mwenye mwisho wa siku mwenye maamuzi. Aende wapi sasa? Aende South Africa, arudi Kenya au arudi Tanzania? Hayo ni maamuzi yake.
Kwa sasa wakati Mwana Has_Billion tunahitimisha na Rashida Wanjara, This time kuna rumors nyingi ya kwamba tayari bwana mkubwa Simba ana mtu anayemshika ndevu, ana mtu ambaye anamfanya asiungurume sometimes. Hizi rumors umezisikia?
Mtu gani sasa? Mbona mimi simjui? Anemshika yeye ndevu. Hivi Diamond anaweza kashikwa ndevu na mtu kweli? Simba anaweza kashikwa sarubu yule kweli? Sijui, labda ipo hiyo. Acha tuone yani. Acha tuone yani. Acha tuone tu yani. Tuwe kama watazamaji au vipi? Yeah.
Upo naye karibu karibu hivi, nimesikia sikia kuna watu wamejitoa pale, wamepunguza urafiki baada ya kuona kama vile Diamond tayari ameshikwa na mtu hivi.
Sasa huyo mtu kwanza ni wa jinsia gani? Kwa sababu kidogo pia unanitatiza hiyo. Wa jinsia vipi yani?
Yaani kama tayari tunaanza kuona dalili za kwenda Dubai na Marekani kununua vito vito vya kumvisha.
Vito vito vipi tena yani? Yani vito vito. Sijajua, ndio maana nimesema acha tuone haya mambo, unajua yanahitaji kuyaongelewa sana. Hivi vitu vipo kama ipo ipo Mungu kapanga. Kwa hiyo naomba kama tuviache kwanza, kama vipo vitajitokeza tu, haviwezi kujificha yani.
Mwanaspioni Rashida ananiambia tuviache vipite. Lakini hivi kama ukisikia Diamond labda anahitaji kutoka na Zuchu, unaweza kumshauri chochote?
Yeye ni mwanaume na Zuchu ni mwanamke na wote wameshavuka miaka 18. Zuchu anajitambua, Diamond anajitambua. Kwa hiyo siwezi kuingilia maamuzi ya mtu binafsi. Siwezi kuyaingilia maamuzi ya Zuchu kwa sababu Zuchu pia ni mwanamke, ana hisia zake. Na Nasibu pia Simba ni mwanaume ambaye lijari shababi, pia naye ana hisia zake. Kwa hiyo kama kinaweza kikatokea chochote, mimi no comment.
Ila utapongeza ikitokea.
No comment. Why not? Kwa sababu kama watakuwa wameamua kufanya jambo la heri, kwa nini usipongeze? Kwa sababu mtu anayefanya kitu kizuri lazima tumpongeze. Sawa? Hivyo akifanya jambo jema tutampongeza.
Itakuwa ni nzuri.
Yeah, itakuwa ni nzuri tu.
Njema hiyo.
Itapendeza.
Endelea kwa sehemu ya Has Billion kwa ajili ya kuzipokea pia exclusive zingine. Nilikuwa na Rashida, neno moja kwa Zuchu.
Zuchu nampenda, apambane, aachane kusikiliza maneno ya watu. Yeye kwa sababu sasa hivi ndo ameanza kukua katika tasnia ya muziki na sasa hivi pia anaitangaza vizuri nchi yetu kupitia muziki wake. Kwa hiyo mimi nampa big up, nampenda sana mdogo wangu Zuhura, nakupenda. Wewe endelea kupambana. Haya maneno ya wanazengwe wa Insta, wanazengwe wa mitandao, wewe tuachane nayo. Wewe sasa hivi saka mkwanja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.